Kufikia tarehe 30 mwezi huu, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini IEBC na kikosi chake walitarajiwa kufunganya virago na kuwapokeza usukani warithi wao ambao wangeteuliwa kulingana na taratibu zilizopendekezwa na kamati teule ya bunge iliyolivalia njuga swala la kusaka suluhu ya sintofahamu ya uchaguzi. Na licha ya Rais Uhuru Kenyatta kutia sahihi hapo jana miswada miwili muhimu iliyopitishwa na bunge, Hassan na timu yake watasalia ngangari kwa sasa, kwani sheria hiyo haiwezi kuanza kutekelezwa hadi baada ya siku 14.
Wakati kamati maalum ya bunge la seneti na bunge la kitaifa lilipendekeza miswada miwili, kuna jambo ambalo lilisahaulika kwamba kuweka kitu kinaitwa commencement date, yani siku hiyo miswada itaweza sheria hiyo itaanza kutimizwa.
Huwezi ukalaumu mtu yoyote, huwezi ukasema kwamba ilikuwa ni sababu ya Jubilee ama CORD, kwa sababu bunge nzima ilichelewa kuweka kwa hiyo sheria, ilikosea kutoweka katika hiyo sheria siku ya uanzilishi, na kwa hivyo kwa sababu hiyo lazima tutangojea mpaka mwezi huo tupate makamishna wapya.
Aidha, pendekezo la kamati teule ya bunge la makamishna wapya kuteuliwa kufikia tarehe 30 mwezi huu limezama, kwani kuna msururu wa taratibu za kisheria ambazo sharti zitekelezwe ili kufanikisha mabadiliko ya uongozi katika tume ya IEBC.
Na itawezekana tu kwamba mpaka mwisho wa mwezi wa 10 ama 11 ndio utaweza kusema kwamba tutapata makamishna wapya.
Hata hivyo, wanachama wa kamati teule ya bunge wanapendekeza maandalizi ya kubuniwa kwa jopo la uteuzi ya ng'oe nanga ili punde tu sheria mpya zitakapoanza kutekelezwa mambo yawe shwari. Jopo hilo la watu 9 litawahusisha viongozi 5 wa kidini na wawakilishi 4 wa tume ya huduma za bunge.
Hatutabadilisha siku ya kura. Tarehe 8 mwezi wa 8 Wakenya wataamka asubuhi waende kupiga kura. Hatutabadilisha.
Kibarua cha jopo hilo maalum punde tu litakapobuniwa na kuanza kuchapa kazi ni kutangaza nafasi za makamishna 7 wa IEBC na kupokea maombi ya kazi kutoka kwa wale wanaozimezea mate. Na baada ya kuwahoji, kamati iwasilisha majina ya watakaofuzu ili wateuliwe na rais baada ya bunge kuwaidhinisha. Rais apewe majina ya watu wawili ili amteue mmoja kujaza pengo la Hassan baada ya bunge kuidhinisha, na majina ya watu 9 ili apendekeze 6 kwa uteuzi kama makamishna iwapo bunge litasema ndio. Ni bayana kuwa muda unazidi kuyoyoma na kadri siku zinavyozidi kusonga ndivyo kinyang'anyiro cha mwaka 2017 kinavyozidi kujongea. Hivyo basi itawabidi washikadau wote kufanya kazi kwa kasi ili kufanikisha mapendekezo yaliyomo kwenye sheria hizi mbili, ikiwemo taratibu za kuwateua makamishna wapya wa tume ya uchaguzi nchini IEBC. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Nairobi.